Mtazamaji wa KidaniStars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Timu itakayocheza na Yanga ya Tanzania katika mechi ya mchujo kwa nia ya kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu itajulikana rasmi Oktoba 9 itakapopangwa draw Cairo nchini Misri. Yanga ambayo imeondolewa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika na Zesco United ya Zambia kwa matokeo ya jumla ya kufungwa mabao 3-2, imeangukia upande wa pili ambako itapangwa na moja kati ya timu 16 zilizopenya kuingia hatua hiyo baada ya kufanya vizuri kwenye raundi ya kwanza mashindano ya kombe la shirikisho. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, draw hiyo ya mechi za mchujo za kombe la shirikisho Afrika hafla yake imepangwa kufanyika kwenye hoteli ya Hilton Pyramids Resort iliyopo jijini Cairo, Misri kuanzia saa 12 kamili za jioni. Katika draw hiyo Yanga itakuwa kwenye chungu kimoja sambamba na timu nyingine 15 zilizotolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika, huku chungu kingine kikiwa na timu 16 zilizotinga hatua ya michujo ya kombe la shirikisho, ambapo zitakutanishwa pamoja kusaka klabu 16 zitakazotinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho msimu huu. Timu 16 za upande wa kombe la shirikisho ambazo zimetinga hatua ya mchujo ya mashindano hayo ni RS Berkane ya Morocco, Al Masry ya Misri, Hassania Agadir ya Morocco, Zanaco ya Zambia, Enugu Rangers ya Nigeria, Joliba ya Mali, Paradou AC ya Algeria, SI ya Benini, DC Motema Pembe ya DR Congo, FC San Pedro ya Ivory Coast, Pyramids ya Misri, Bandari ya Kenya, Bidvest Wits ya Afrika ya Kusini, TS Galaxy ya Afrika Kusini, Proline ya Uganda na Triangle United ya Zimbabwe. Mbali na Yanga, timu nyingine 15 zilizoondolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika na kuangukia kwenye kombe la shirikisho Afrika ni UD Songo ya Msumbiji, Cody Wall ya Shelisheli, Green Eagles ya Zambia, Fosa Juniors ya Madagascar, Erect Sports ya Chad, KCCA ya Uganda, Asante Kotoko ya Ghana, FC Nouadhibou ya Mauritania, Generation Foot ya Senegal, Kano Sports ya Guinea ya Equator, Gor Mahia ya Kenya, ASC Kara ya Togo, Horoya AC ya Guinea na Al Nassr ya Libya. Mtazamaji wa KidaniStars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter.